Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Tangazo ya Amka na BBC na Mika Rorobi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo, Rais wa Urusi Vladimir Putin aonya kwa ulimwengu huenda ukakabiliwa na wakati hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Ziara ya Princess Anne wa Uingereza katika shule ya salama ya wanafunzi wasioona nchini Uganda imefutiliwa mbali baada ya bweni la shule hiyo kushika moto siku ya Jumatatu na kusababisha vifo vya wanafunzi 11.
Kwanza kabisa ina create ile tunaitwa awareness, hiyo ni kujua watu, kuelewa watu wenye ulemavu tofauti tofauti, na pia watu wenye ulemavu wanapata ile self esteem, kwa maana pale ni kwenye wanajionyesha, na pia pale kwa mashindano ya urembo pia watu wanaweza kuonyesha talanta zao tofauti.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia mashindano ya kimataifa walimbwende wenye ulemavu wa kusikia yanayofanyika kesho jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Robi. Mwanabiashara bilionea Elon Musk amekamilisha mpango wake wa dola bilioni 44 wa kununua kampuni inayomiliki mtandao wa Twitter baada ya miezi kadhaa ya makabiliano ya kisheria. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Parag Agrawal anaripotiwa kuwa miongoni mwa watu kadhaa wakuu ambao wamefutwa kazi. Taarifa zaidi ziliarifu vyombo vya habari vya Marekani kuwa wakuu hao walisindikizwa kutoka makao makuu ya kampuni hiyo. Mapema mwaka huu, Bwana Musk ambaye ndiye mtu tajiri zaidi duniani alijaribu kujiondoa katika ununuzi huo, lakini baadaye akatangaza kuendelea na mpango wake muda mfupi kabla ya mzozo huo kufikishwa mahakamani. Elon Musk ambaye pia ni afisa mkuu wa kampuni ya magari ya Tesla alisema alitaka kununua Twitter kusaidia umma badala ya kupata pesa zaidi. Mjumbe maalum wa Marekani anayeshughulikia mabadiliko ya tabia nchi John Kerry amesema dunia bado inaweza kupunguza ongezeko la joto hadi nyuzi joto 1.5 zaidi ikiwa mataifa yataongeza juhudi zao kwa hivi sasa. Akizungumza na BBC, Bwana Kerry ameonya kwamba maisha duniani huenda yakabadilika pakubwa hata ikiwa lengo hili litaafikiwa. Ongezeko la kila digrii 10 huenda likasababisha uharibifu wa thamani ya matrilioni ya dola. Katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi Christian Figueres amesema bado kuna matumaini fulani ya kurekebisha hali hiyo.
Kasi ya mabadiliko kuanzia sasa na kuendelea haitakuwa kwa msingi wa kupunguzwa kwa nishati, bali badala yake kutaka kufanya uharibifu wa nishati. Hilo ni jambo jipya kabisa, kwa sababu mahitaji ya mafuta tayari imeongezeka katika bara la Ulaya. Hali hii inazidi kuongezeka katika masuala mengi ya jiografia katika sekta zote.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amekanusha kwamba hana nia ya kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine. Katika hotuba yake, kiongozi huyo wa Urusi amesema hakutakuwa na maana ya kuanzisha shambulio kama hilo. Awali alitoa vitisho kuhusu mashambulizi ya nyuklia na kusababisha kushutumiwa na nchi za Magharibi. Bwana Putin pia alirudia madai yake ambayo hajathibitishwa kwamba huenda Ukraine inapanga kutumia bomu iliyo na viwango vya juu vya mionzi. Alijaribu kuhalalisha uvamizi huo akishutumu Marekani na washirika wake kwa kujaribu kuiangamiza Urusi. Vikosi vya usalama vya Iran vimewafyatulia tena risasi umati wa watu katika siku nyingine ya maandamano makubwa dhidi ya serikali. Esther Lombano anaarifu zaidi.
Polisi wa kutuliza ghasia wanaripotiwa kuwapiga risasi waandamanaji mjini Tehran wakati wa hafla iliyofanyika kwenye kaburi la Nika Shakaran, kijana wa miaka 16 aliyeripotiwa kutoweka mwezi uliopita. Mwili wake ulipatikana siku 10 baada ya kuonekana akichoma hijabu yake. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinasema watu watatu wamefariki katika eneo la Mahabad kaskazini magharibi, ambako pia kumekuwa na maandamano baada ya mtu mmoja kupigwa risasi na kuuawa.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Ategea sikio matangazo haya Amka na BBC kupitia Radio Free Africa na Radio 1 nchini Tanzania, Gulf Radio na Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja kama uko Uganda. Aidha, yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji, tukipata fursa bila shaka tutayasoma kadri tunavyosonga mbele katika matangazo haya. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Tunaanzia huko Urusi ambako Rais Vladimir Putin ameonya kwa ulimwengu huenda unakabiliwa na wakati hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Rais Putin amezishtumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kulazimisha siasa na tamaduni zao kwa nchi nyingine.
Duniani. Kiongozi huyo wa Urusi ametuhumu mataifa magharibi kwa kujikweza na kujiona wakuu juu ya wengine wote, na matokeo hayo basi yameleta aliyoyataja ukoloni mamboleo na ubaguzi wa rangi, yamesababisha vita nchini Ukraine na kuongeza kuwa Marekani na washirika wake mwisho wa siku itawalazimu tu kuzungumza na Urusi.
Власть над миром – это вот как раз то, что этот так называемый Запад поставил на кон в своей игре.
Kutawala dunia ndicho mataifa ya Magharibi yamekuwa yakidhamiria, na bila shaka kwa njia yoyote, aidha kwa kumwaga damu au hata kwa njia za hila.
Но игра эта, безусловно, опасная, кровавая и, я бы сказал, грязная.
Ni njama ambayo inainyima mataifa kadhaa uhuru wao na uwezo wa kutambuliwa kwa misingi ya desturi na mila zao.
Она отрицает суверенитет стран и народов, их самобытность и уникальность, не ставит ни во что интересы других государств.
Mataifa haya ya Magharibi yanafanya haya yote kwa kupuuza maslahi ya nchi zingine.
Она отрицает суверенитет стран и народов, их самобытность и уникальность, не ставит ни во что интересы других государств.
Putin amesema kuwa taifa lake sasa limeibuka kuwa nguvu mpya duniani na litashiriki katika mazungumzo na mataifa magharibi na mataifa yenye haki sawa.
Вы знаете, я всегда верил и верю в эту, потому убежден, рано или поздно и новым центром многополярного мироустройства, и Западу придется начать равноправный разговор об общем для нас будущем.
Unafahamu, kila mara mimi huamini nguvu ya kutafakari kwa njia iliyo sawa na ya haki. Hivyo nimejiridhisha kuwa jumuiya mpya itakayokuwa na nguvu duniani na mataifa ya Magharibi hatimaye yatalazimika kuketi na kuanzisha mazungumzo ya amani kwa misingi ya haki sawa kuhusu maslahi ya pamoja ya siku zijazo.
Вы знаете, я всегда верил и верю в эту силу здравого смысла, потому убежден, рано или поздно и новым центром многополярного мироустройства разговор об общем для нас будущем.
Hata hivyo, Rais Putin amekanusha kuwa na nia ya kutumia silaha za kinyuklia dhidi ya Ukraine, akisema hakuna haja ya kufanya shambulizi la aina hiyo na badala yake kuitupia lawama Ukraine kwa kudai kuwa inapanga kutumia bomu lenye sumu litakalokuwa na madhara makubwa kwa halaiki. Ziara ya Princess Anne wa Uingereza katika shule ya Salama ya wanafunzi wasioona nchini Uganda siku ya leo haitofanyika tena. Hii ni baada ya moto kuchoma bweni la wanafunzi siku ya Jumatatu usiku na watoto 11 kufariki na wengine 6 kujeruhiwa vibaya. Princess Anne anakamilisha ziara yake ya siku 4 nchini Uganda hii leo baada ya kutembelea kambi ya wakimbizi na taasisi ya uchunguzi wa virusi vya taifa mjini Entebbe. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Binti wa Malkia wa Uingereza Princess Anne aliyeambatana na mmewe Sir Timothy Lawrence wamekuwa nchini Uganda kwa ziara ya siku 4, ambapo katika ratiba yao leo ya wanafunzi wasioona ya Salama iliyoko wilayani Mukono mashariki ya jiji la Kampala. Lakini siku ya Jumatatu usiku wa manane moto ulichoma bweni la shule hiyo ya wanafunzi ya wasioona na 11 kuteketea moto, 6 kujeruhiwa vibaya, ambapo wamelazwa hospitali ya rufaa mjini Kampala Kiruddu wakiendelea na matibabu. Kwa mujibu wa polisi, bado wanaendelea na uchunguzi kujua chanzo cha moto huo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Francis Kinumbi amehuzunishwa na kukatishwa kwa ziara ya Princess Anne shuleni kwao.
Last evening we received information from the organizers
Jana jioni nimepigiwa simu toka kwa waandalizi wa ziara ya Princess Anne kuwa ziara yake katika shule ya Salama ya watoto wasioona imefutwa. Katika ratiba yake hapa nchini sasa Salama haipo tena. Ni jambo la kusikitisha sana na huzuni kwa upande wetu. Na kama polisi ikithibitisha tukio hilo la moto lilifanywa na magaidi, basi nawapatia kiti cha kukaa, kwani wameshinda kutekeleza mpango wao.
Then we have given the terrorists a sofa seat to sit on because they have won what they wanted.
Hata hivyo, Princess Anne mwanzo alifanya ziara katika taasisi ya utafiti ya uchunguzi wa virusi nchini Uganda, ambapo alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kusaidia Uganda katika kukabiliana na mlipuko wa Ebola. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Posiano Karebo amesifu ziara yake itawasaidia zaidi katika utafiti.
So really the visit of the Royal Highness to
Ziara ya Princess Anne ni kuona ushirikiano tulionao na kazi tunaofanya inayodhaminiwa na serikali ya Uingereza. Amesema tunatakiwa kufanya kazi kwa ushirikiano, lakini pia mlipuko wa Ebola tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja, watu kuja na mbinu tofauti tofauti, ambalo ni wazo zuri.
working together, people coming with the different skills, which is quite important and good.
Pia alitembelea kambi ya wakimbizi ya Nakivale magharibi mwa Uganda na kuzindua tawi la benki ili kusaidia wakimbizi na kusifu Uganda kwa sera zake za kuhifadhi wakimbizi.
Uganda is a remarkable country in the way that it welcomes and treats the refugees who come here.
Uganda inaheshimika kwa sera zake za kuwapokea wakimbizi na kuwahifadhi vyema wakiwa hapa nchini bila kuathiri jamii zinazowazunguka kambini.
This adds enormously to what they can gain from a very unfortunate set of circumstances, but importantly, without affecting the host communities.
Ni matarajio yangu kuwa jamii inafaidika pande zote mbili.
Hopefully, they'll be mutually beneficial.
Ziara ya Princess Anne imemalizika leo baada ya kutembelea jana kambi nyingine ya wakimbizi ya Kyangwali wilayani Kigugube magharibi mwa Uganda.
Na msikilizaji, Ngalama Maluta wa Isulo, Magu, Mwanza, Tanzania anasema wapumzike mahala pema watoto waliopoteza maisha kutokana na bweni kuungua moto huko Uganda. Vile vile kuna Frank T anasema nawapata nikiwa Moshi, Kilimanjaro, asante sana. Henry Regoshora anasema pole kwa familia iliyopoteza watoto katika janga la moto Uganda. Ni maoni ambayo pia Masanja Kuyanja, msanii wa nyimbo za Kisukuma Tanzania, anakubaliana nayo. Mwanamume mmoja nchini Rwanda anaendesha kituo cha kutunza mbwa wanaosema kuwa walitelekezwa. Bwana Bagaragaza ana taaluma ya kutoa mafunzo kwa mbwa ambapo watu wenye mbwa wanawaleta kwake na yeye anawafunza kutii na kuishi vizuri na watu. Anasema kuwa mbwa ni mnyama mwaminifu na rafiki mkweli, ndio maana aliamua kununua shamba la kuzika mbwa wanaokufa, jambo ambalo sio la kawaida katika nchi nyingi ambapo mbwa wakifa basi hutupwa tu vichakani.